And pray, find in me thine all in all.
Na kutoka wakati huo tumeendelea vizuri, tunawasilianaga na yeye, ananitembelea mahali pangu pa kazi na pia namtembelea mahali ako, na kwa hivyo tunajuana, na ndiyo maana alinialika kutoka wiki jana nifike hapa na nilete neno la Bwana, na ninamshukuru sana pamoja na mke wake pamoja na kanisa kwa kukubali nije hapa. Najua viongozi wangekataa waseme hatutaki mgeni, lakini kwa sababu ya makaribisho yenu ninashukuru Mungu sana. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka na ninapenda Mungu sana. Maisha yangu yote nimejitolea kwa Mungu kwa sababu niliona jinsi gani Mungu alinitendea tangu aliponiokoa. Ametembea pamoja nami, maana niliokoka nikiwa kijana mwaka wa 1979 mpaka siku ya leo ametembea pamoja nami. Nimekuwa kiongozi kanisani, nimefanya mambo mengi tukiwa na mchungaji, na hata bado siku ya leo bado nasikia nina nguvu na hata ya kuendelea mbele. Kama kuna kitu Mungu anapenda sana ni mwanadamu. Mungu anapenda mwanadamu sana na anamjali na anamshughulikia kila wakati, anamshughulikia. Na kwa sababu ya kuja kanisani ni ili Mungu wetu apate nafasi ya kutushughulikia kiroho. Na mambo mengi, wadugu na wadada pamoja na marafiki, tunafanya by faith. Mambo mengi sisi ambaye tumeokoka, sisi ambaye ni watu wa kiroho, tunatembea kwa imani. Hatutembei kwa kuona, lakini tunatembea kwa imani na tunapokea kwa imani. Unapoomba na kusema amen, katika ulimwengu wa roho umepokea kitu. Kwa hivyo tunatembea by faith, ama tunatembea kwa imani, hatutembei kwa kuona. Na kwa hivyo hata mahubiri yote tunapohubiri, tunahubiri by faith, na wale ambaye wanapokea mahubiri yale wanapokea kwa imani. Na kama vile nilivyowaambia siku ya leo, ningetaka tuangalie neno la Holy Spirit. Hiyo ndiyo neno ambaye Mungu amenisaidia kuliandaa. Na hili neno, wakati mimi niliokoka mwaka huo, Mungu aliweka teaching ndani yangu habari ya Roho Mtakatifu, na sikuwa nimesikia mtu mwingine akilifundisha, lakini mimi nilisikia ndani yangu, na Mungu akanipatia vitabu vingi sana ya kuweka nguvu habari ya Holy Spirit. Na neno lile Mungu alitangulia kunipatia. Nataka tuanze na neno hilo. Katika Yohana 7 mstari wake ni wa 37. Hapo ndipo Mungu alinitokea na nikapata neno lile, na ningetaka tuanze hapo. Na kwa Mungu aliweka neno hilo habari ya Holy Spirit ndani yangu, na nimefundisha subject hii mahali pengi katika ulimwengu huu. Katika Kenya hakuna mahali mimi sijahubiri. Tulikuwa na kikundi ilikuwa inaitwa Kanisa wa Afara, na tulitembea kila mahali na tukafungua makanisa mengi hiyo miaka ya 80 na miaka ya 90. Tulikuwa na grupu kubwa tulitembea nayo. Na mimi wakati popote tulipoenda katika mikutano hiyo, mimi subject yangu ilikuwa ni Holy Spirit kabisa. Hata watu wengi tukikutana nao siku hizi wananiambia wewe ulikuwa mwalimu wa Holy Spirit. Tusome neno katika Yohana 7 mstari wa 37. Inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aaminie mimi, kama vile maandiko inavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Hilo neno ni neno zuri. Ni Yesu alinenea wanafunzi wake, akawaambia hivi, yoyote ambaye ana kiu na aje kwangu anywe maji, na yale maji ambaye atapokea, tunasema katika ulimwengu wa roho ni maji kutoka kwa Mungu mwenyewe. Atapokea maji, na akija kupokea maji yale hatapata kiu tena. Na Biblia ya Mungu inasema na ndani yake kutabubujika mito ya maji yaliyo uhai. Na kutoka hapo nikaanza kufanya research yangu, nikaona Yesu alisema baada ya mimi kuondoka, huyo Roho ninaongea habari yake atakuja na ataingia ndani yenu. Na the Holy Spirit kazi yake kubwa ni kubadilisha mtu. Wakati mtu anaokoka, zamani zile kama mtu angeokoka, tulimuombea sana apokee the Holy Spirit. Maana wakati mtu anapokea nguvu za Bwana, zile nguvu zinabadilisha mtu. Yaani tunasema ya kwamba to be born again, yaani mtu anazaliwa mara ya pili. Mtu wa zamani anaondolewa, ndani yake kunakuwa created another person ambaye analingana na mapenzi ya Bwana. Na yule ambaye anafanya kazi hiyo ni the Holy Spirit. Nguvu za Bwana ndio zinafanya hivyo. Na ndio Biblia ya Mungu inasema baada ya kupokea the Holy Spirit, ndani yako kutabubujika maji ya uzima, kutatoka mambo mazuri. Kama ulikuwa mtu wa kutukana watu, unabadilika. Kama ulikuwa mwizi, unabadilika. Kama ulikuwa mtu wa kufanya mabaya, unabadilika. The Holy Spirit kazi yake ni kusafisha mtu. Baada ya kuoshwa na damu ya Yesu, the Holy Spirit anaingia ndani ya mtu, ana create another person ambaye ana ushirika na Mungu. Akiitana akiwa duniani hii, Mungu anamsikiliza, kwa sababu Mungu hana ushirika na wenye dhambi, ana ushirika na wale ambaye wameoshwa na damu ya Yesu. Kama vile tulicelebrate kuzaliwa, tulicelebrate habari ya kufa kwake Kristo na kufufuka kwake. Kwa hivyo yule tumemwamini si kaburini tena, alifufuka. Vivi hivyo tulienda, vivi hivyo Yesu Kristo alienda, na sisi tutaenda namna hiyo. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Hebu tuende kwa neno lingine katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1 hapo 4 inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waigojee ahadi ya Baba, ambaye mlisikia habari zake kwangu. Ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa hapa ni wakati Yesu alienda katika mlima wa Mzeituni baada ya kufufuka kwake. Kama vile alifufuka, alikaa na wanafunzi muda wa siku 40, na yeye alikuwa na spiritual body, kwa sababu walikuwa katika nyumba hii wamejifungia, mara mwana wanamuona Yesu mbele yao, kwa sababu wakati alikufa na akafufuka, Alipewa spiritual body. Hata na sisi tutakapokufa tufufuke tena kulingana na neno la Mungu vile linavyosema ya kwamba tutapewa mwili mpya, ambaye mwili huu si huyu, ni mwili mwingine, mwili mtakatifu wa kumlaki Kristo Yesu. Na hapa Yesu alikaa for 40 days akiwahudumia na akiwa na mwili mwingine. Na hapa amewaagiza wanafunzi wake, akawaambia msiondoke Yerusalemu, muingojee ahadi ya Baba. Nyinyi mlibatizwa na Yohana katika ubatizo wa maji mingi, lakini wakati huyo Roho atakuja, atawabatiza katika Roho Mtakatifu. Na ili ukisoma hapo chini, maana ya the Holy Spirit ni kustrength, kutuweka nguvu kama Wakristo ya kuweza kupambana na majaribu. Mwili na nyama, hata ujaribu namna gani, haitaweza kumshinda shaitani, haitaweza. Mwili na nyama, kile kinasaidia Mkristo wowote, kile kimenisaidia kwa huo muda wote ambaye nimekaa nikiwa nimeokoka, is the power of the Holy Spirit. Hiyo ndiyo imenisaidia, kwa sababu Roho Mtakatifu ana macho, Roho Mtakatifu ana masikio, masikio ya kidani. Wakati ninapokuwa approached by adui, ninajua vizuri sana ni adui anakuja, the Holy Spirit. Tena anatoa signal wakati unapo approach majaribu. Na hapa anasema msiondoke Yerusalemu mpaka muigojee ahadi ambaye Mungu alinena juu yao. Na akawaambia hivi katika Yohana hiyo mstari, katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo, ukiteremuka hapo chini kuna neno zuri sana nataka tulisome. Hiyo 1:8 inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata na mwisho wa nchi. Akawaambia mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, kutoka yani watakuwa mashahidi wangu katika ulimwengu wote. That Holy Spirit itawasaidia kushuhudia ya kwamba mimi nimeokoka, mimi naenda mbinguni, mimi ni wa Mungu. Tena hawa wanafunzi wa Yesu walihitaji an extra power. Do you know why? Kwa sababu Yesu alishikwa na Wayahudi na wakamuua. Unajua kwa nini Yesu aliuawa? Aliuawa kwa sababu ya mambo matatu. Ya kwanza, alijiita mwana wa Mungu. Ya pili, aliponya mtu siku ya Sabato. Ya tatu, alijiita mwana wa Mungu. Ya tatu, alisema atabomoa Yerusalemu na aijenge upya. Hayo ndiyo mashtaka yake ambaye Yesu alistakiwa. Imagine watu, Mungu anaponya mgonjwa siku ya Sabato na wanamstaki. Sasa wakati alistakiwa na akakatiwa kesi, na ilikuwa ifanywe hivyo. Sasa maajenti wake, kwa sababu kiongozi wake alionekana ni kama Alkaida. Unasikia Alkaida? Yesu alichukuliwa kama Alkaida, mkora mkubwa sana, mtu ambaye anapigana na dini zetu zilizoanzwa na kina Ibrahimu, zilianzwa zamani. Sasa anakuja kupigana nazo, ati anafanya, ati anaponya siku ya Sabato. Akashikwa, akakatiwa kesi, akapelekwa msalabani Golgotha, akasulubiwa. Sasa ananena na wanafunzi wake kwa sababu alitaka kuwakabidhi kazi, maana Yesu alihubiri for 3 years.
Alihubiri for 3 years. Lakini alitaka kujua kina nani atawaachia kazi. Na kuachiwa kazi hii haikuwa rahisi, kwa sababu walikuwa wanaitwa kama swara, wakatafutwa sana. Sasa ndio alisema kitu ya kwanza ni wawe ready to die kwa sababu ya Yesu, na kama hawana extra power hawataenda mbali. Hata mnakumbuka siku moja Petro alikata askari wa kiongozi masikio, eh? Na Petro alikuwa anatembeaga na upanga, asiaraga na jora, upanga alitembea naye. Lakini Yesu akasema kama watapokea nguvu watakuwa mashahidi. They will stand in middle of their enemy and preach the word. Na wakiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakati unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, you are guarded. Wewe unakuwa na bodyguard hata wakati unapohubiri. Siku moja mahali fulani, mtu fulani alisimama akahubiri neno la Bwana. Mtu mmoja akashikwa na hasira akampiga bokora ya nyuma nyahunyo, akapasua nguo. Hakunyamaza, aliendelea mbele na kuhubiri. Alihubiri. Lakini baada ya 2 weeks, ile mkono ambaye ulipiga yeye ulikuwa chini, alikatwa na mtu. A person with the Holy Spirit is a very important, kwa sababu the Holy Spirit inagadi mtu, inakugadi usifanye dhambi na inakugadi usivamiwe na maadui. Mtu akiwa na Holy Spirit, yeye anawaka moto na hakuna mtu ambaye anaweza cheza na yeye. He has got a power. Hata mudamuona unamuogopa with the Holy Spirit. Na ndio Yesu anasema msiondoke Yerusalemu, kwa sababu hakuna kazi nzuri mtafanya, hamutaendesha injili, hamutanena neno langu. Lakini mnapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, unajua the Holy Spirit, wakati mtu amejazwa ni kama meli iliyo juu ya maji. Meli ikiwa juu ya maji haitaki force kubwa ndio iende. Hata watu wawili, kitu kiwa juu ya maji kinaelea, unaweza kupush anywhere. Lakini ikiwa kwa ardhi ni mzito sana. Hivyo ndivyo mtu akiwa hana Roho Mtakatifu ndio ameokoka, lakini ni mzito sana kwa kuunderstand the word of God. Ni mzito sana kwa kuvumilia. Akitukanwa wakati mwingine anajibu, anaweza kutukanana. Lakini with the Holy Spirit, the Holy Spirit ni speed governor. Anafunga huko, hata kama ni wale watu wanavigeria kiti hivi, anakujulisha haraka, anashika mawazo yako mateka ili umtumikie Bwana. That's why pia Mungu inasema mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea na Samaria na hata mwisho wa nchi, bila kuogopa. Mimi hakuna mahali siwezi kuhubiri, hata town nzima hakuna mahali siwezi kuhubiri. Kila mahali nitaweza kuhubiri. Kitu ya kwanza, mimi sina deni na shaitani. Hakuna mtu ataweza simama hapa aseme Pastor Chris tulimuona, tulimsikia, alifanya. Hakuna. Kuleta hata wapi, hata maestate yote. Kwanza huko chini bondeni, kila mahali huko nimehubiri sana. Na ninahubiri nikiwa na ujasiri na nikiwa na ukweli wa neno la Bwana. Wapendwa watu wa Mungu, ni vizuri kureceive the Holy Spirit, na inapeanwa free. Kuhubiri ni kukuombea na wewe unaamini. Ndio nikasema zamani zile kama mtu angeokoka tulimfuata sana ajazwe Roho Mtakatifu ili aweze kusimama. Watu wa zamani miaka ya 80 na 70, wale walikuwa wanaokoka ni wale walevi, watu waliotoka kilabuni, wamama baba walikuwa maraya, watu ambaye walikuwa wezi, hao waliokoka sana hawa. Watu ambaye hohehahe, hata mimi nilikuwa hohehahe, nilikuwa bure, hawa ndio walikuwa wanaokoka sana. Na kwa sababu ili Mungu awatenganishe na ile marafiki yao wa zamani, uliwahimiza wapokee nguvu za Bwana. Na wakati walipokea, akisimama hapa aanze kuhubiri, labda anyang'anywe microphone, maana anawaka kama moto. Na injili iliendelea, especially young people waliendelea, walifanya makesha, walifanya marevival, walifanya mikutano ya hadhara. Unawakuta pale na tulipiga darama dudududu, yaani watu waliwaka moto na kanisa likasimama, na tukawa na vijana ambao walifanya maharusi ya hali ya juu sana, kwa sababu walijazwa with the Holy Spirit na walidharau dhambi kabisa. Dhambi ni shaitani na ni adui mkubwa wa mtu wa Mungu, maana ni kama kansa, ni kama AIDS inakulaga mtu polepole. Lakini tulisimama, tulijitoa, Roho Mtakatifu help us kutoa na hata kutoa mali zetu na masaa yetu, because we had somebody in us ambaye ni Holy Spirit ambaye alitusaidia to do that. Na ndio maana Yesu anasema usiondoke, don't move. Maana na Roho Mtakatifu ni Mungu. Maana wakati unasema God, unafanya ishara, unafanya watu watatu. The Holy Spirit ni God, Yesu ni Mungu na Yesu na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo, na wakati Yesu alichukuliwa mbinguni, Biblia ya Mungu inasema hatukuachwa yatima. Hebu tuangalie hilo neno katika Yohana. Ningetaka tuende polepole, ninaangalia masaa, ningetaka kukaa sana. Hebu tuangalie neno katika Yohana Takatifu 14. Na neno hapo ningetaka tuliangalie. Na Mungu inasema hivi, 14 aya ya 15. Mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ni Yesu anaongea juu ya Roho Mtakatifu ambaye wakati huo alikuwa hajaja bado. Lakini mkinipenda na kushika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali nyinyi mtamtambua, maana anakaa kwenyu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja tena. Nasikia huyu ni Yesu sasa anasema sitawaacha yatima. Ni kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokuwa pamoja na wanafunzi wake alikuwa ndio caretaker wao. Hata wakati mwingine walikuja kuitishwa kodi, Yesu akawalipia. Wagonjwa waligojeka, Yesu aliwaombea wakapona. Alikuwa msaada kwao. Na ndio maana anasema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi mwingine, na ili akae ndani yenu, ili awaongoze, ili awasaidie, asimame pamoja nanyi katika majaribu, asimame pamoja nanyi katika maombi, asimame na kanisa. Roho Mtakatifu ni maji, Roho Mtakatifu ni kila kitu. Ndio Yesu anasema sitawaacha nyinyi yatima, naja tena. Hiyo ndio Biblia Mungu inasema. Sio kama umesoma mahali kama hapo, naja tena ili nikae pamoja nanyi. Na hao wanafunzi wa Yesu walitii, Ndani ya Roho Mtakatifu ni kunyotera, yani kiu. Unasikia kiu, unasikia umeokoka, lakini there is something remaining. Kuna kitu muhimu sana kimebaki. Unasikia kiu ya kupokea Roho Mtakatifu. Na tusome Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza. Nasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Hawa wanafunzi wa Yesu waliambiwa wasiondoke Yerusalemu. Na wakati, najua wakati hapo katika mlima wa Mzeituni walimuona Yesu ameshukuliwa anaenda na nguvu za kibi, akashukuliwa wakiangalia, akashukuliwa kinyakeireria mpaka akaingia katika ulimwengu wa pili. Na wakati alikuwa akienda alifanya ishara hii, walifikiri after 2 days atarudi. Na wakati alienda, waliondoka wakaenda Yerusalemu, wakaingia katika ghorofa moja ya tatu. Unajua waliingia pale kwa mambo mawili, wagoje the Holy Spirit na tena wajifiche, kwa sababu siku hiyo ni siku ya Pentekosti. Wayahudi wote walikutana Yerusalemu siku hiyo, wakati Yesu alishukuriwa mbinguni, walikutana wote Yerusalemu. Kwa hivyo sasa walipata katika ghorofa ya tatu kwa sababu waliogopa kushikwa, maana walikuwa wanaindwa kama swala. Na sasa baada ya kuenda kule, ndio tunasoma hivi: hata ilipotimia, na baada ya kwenda kwa Yesu mbinguni, walikaa for 10 days. Hiyo nyumba walikaa siku 10 kabla the Holy Spirit hajakuja. Walikaa for 10 days na walikuwa wengi. Pia Mungu inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Ukatoka ghafla toka mbinguni. Sasa walikuwa wanagojea ahadi ambayo walikuwa wameambiwa na Mungu. Labda walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba kwa mihehu, kwa sababu walikuwa bado wanaogopa. Sasa Biblia Mungu inasema ukaja ghafla toka mbinguni uvuli kama uvuli wa upepo wa nguvu ukienda kazi, basi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukatokea ndimi zisizogawanyika kama ndimi za moto, ikawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyotamka. Sasa kwa sababu neno la Mungu ni la kweli, na walikuwa wanagoja pale Yerusalemu, walikaa for 10 days. Siku imetimia, neno la Mungu linasema siku ya Pentekoste ikafika, na Mungu naye akafungulia the Holy Spirit, akaiwachilia, kwa sababu ilikuwa ni ahadi yake ya kuwajaza ili wawe wanafunzi wa Yesu, wawe wainjilisti, wawe watu ambaye wametengwa kwa sababu ya kazi nzuri, wawe watu ambaye ni example ya kazi ya msalaba, wawe ni watu ambaye ni mabaki ambaye watahubiri Injili, kufufuka kwake Kristo, kurudi kwake Kristo. Yani they were being prepared to face the enemy and to go ulimwengu wote na kulihubiri neno la Bwana. They needed another person to help them. Biblia ya Mungu inasema wote wakajazwa with the Holy Spirit. Wote. Biblia ya Mungu inasema ikatokea kama ndimi ya moto ikawakalia wote, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Rabasaka rababoria rikandarabakuta rabaseria rikababarababo. Yani wakaongea lugha ingine kama Roho alivyowajalia. Mambo yakabadilika, things changes. Na wale walikuwa kule chini walisikia sauti, na wengine wakasikia sauti ya kwao. Hawa wanafunzi wakiongea, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakasikia kule chini. Unajua vile walisema, walishangaa sana, Wakashindwa, hawa watu si ni wale tunawajua, we know them. Na leo imekuwaje? Je, imekuwaje? Sasa hawaogopi. Zamani hakuna mtu aliwasikia. Somebody, mtu akijazwa na Roho Mtakatifu, you will know him. Utamjua kwa matendo yake. He is very courageous. Hata akitembea anasema haleluya, anasema nimeokoka. Niliona jamaa moja alikuwa ajazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nafanya kazi factory fulani, nikaanza kumtembelea. Nikauliza, hapa kuna mtu anaitwa fulani ameokoka? Hapa hakuna, hapa kuna mtu ameokoka. Hakuna. Kwa sababu hakujitambulisha. Ukitaka vizuri kabisa, if you go somewhere, Biblia ya Mungu inasema walimshinda shaitani kwa damu yake na ushuhuda wao. The first thing, ukienda mahali kazi, ambia watu hawa nimeokoka. Nimefanya nini? Mimi nimeokoka. Hata piga injili kidogo. Tell them. Hata wakati mnaenda katika mikutano yenu ya nini? Hata kuikorore utajikuta umeletewa kuratina mbele yako ndani. Kwa sababu upeane pamoja na ile kitu ile pembe peane. Ambia watu nimeokoka, watasema mmenye mjue hapa kuna muoko. Kuna muoko. Waambie, tell them mimi nimeokoka, naenda mbinguni. Na msipookoka mtaenda motoni. Wasonge kwa maneno, kwa sababu ya the Holy Spirit. Sasa wakajazwa. You know what happened? Hata wale waliokuwa chini chini kabisa walisikia. Sasa Petro amejazwa, amefura namna hii. Biblia ya Mungu inasema baada ya kupokea the Holy Spirit, Petro akaondoka, akateremuka na ujasiri mpaka chini, mpaka pale kwa mlango, akatoa statement. Press statement ya press. Akaita watu wa magazeti wote, Inooro na Kameme na nini na Standard. Yote akasema watu yetu, ho ho ho. Sikilizeni mambo haya, mnajua ni mambo mageni. Wacha niwaambie. Petro akasimama katika Matendo ya Mitume 2:14. Sasa Petro yule muoga, yule alimkana Yesu, Sasa amejazwa. Unajua mtu akiwa filled na Roho Mtakatifu ni kama mtu anatembea na Mungu hapa karibu. Ni kama unajua mtu akiwa Roho Mtakatifu anaona kama ataenda mbinguni kesho. Hakuna kitu anaonaga. Yaani damu yake hata kama umeikata DNA, ikatwa DNA unakuta ni Yesu ndani. Yaani anakuwa somebody moto. Kabisa. Mwingine ananiambia ukitembea na yeye iko kambi moja nilikuwa nafanya kazi kwa maji mahali panaitwa Marigat, na nilikuwa peke yangu nimeokoka. Hii ingine yote ni vijana. Sasa mwisho wa mwezi walikuwa wanachukua gari wanaenda mahali panaitwa Mogotio. Wanajaza wanawake kwa gari hiyo. Cha! Wanawaleta huku. Nisikiaga watu wakibi. Sasa mimi sikuwa hiyo, nilikuwa nahubiria. Sasa siku moja wakaniambia, hapana naokoka sana. Nikamwambia kwa nini siokoke? Si hata ulete mchana mmoja. Nikamwambia kuna bibi mchana anaitwa Ruso Wajiru hapo. Unataka mimi naenda weekend. Siokoke sana. Nikawahubiria. Na mimi nilikuwa peke yangu na kulikuwa na watu zaidi ya 1000 kambi hiyo. Siku moja wakaniambia utaenda huko Mogotio utafute Msomali ile beauty tumuitishe kwa nyumba yako na tufunge hii. Nikamwambia mzuri sana. Nimepata nyama ya kuhubiria. Atatoka hapo akinena kwa lugha. Nasikia? Yaani mtu ambaye amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kitu ya pili kurudi nyuma hakuna. Kazi yake twende mbele. Twende mbele, let us on. Ndani yake kumejengwa mjengo imara na Mungu mwenyewe. Sasa unajua sasa Petro amejazwa Roho Mtakatifu, ameteremuka kutoka orofa ya tatu, akateremuka mpaka chini. Ameita waandishi wa magazeti. Akasema haleluya.
Sikilizeni. Na Waisraeli walikuwa huku wote, zaidi ya watu 3,000 walikuwa huku. Walikuwa huku wameenda kuadhimisha ukombozi wao kutoka Misri. Petro akasimama akasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akasema, vile mmesikia ni Mungu ametimiza ahadi zake. Vile mmesikia Mungu ni wa kweli, na vile alituambia baada ya kuondoka kwenda mbinguni atatuletea Roho Mtakatifu. Siku ya leo ametimiza. Sisi mnatuona hapa tumejazwa na Roho Mtakatifu, na ananena kidogo na lugha, ananyamaza. Okay, 11 sauti yake akawaambia, enyi watu wote wa Yahudi, ninyi wote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikiza maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini ni jambo hili lilionenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Watu wote mwisho akasema, itakuwa siku ya mwisho, asema Bwana, atawamwagia watu wote roho yangu, nao wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa anawahubiria, anawaambia maneno hayo kabisa, mpaka sasa wakastuka, wakauliza, je, watu hawa si wale tunawajua? Akawaambia, msishangae, kwa sababu ni neno la Mungu linasema namna hiyo. Ukisoma hapo chini, tusome hiyo tu 40. Akawaambia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliyepokea wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu 3,000. Petro sasa amehubiri akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akasema kizazi hiki kenye ukaidi mnaweza kubadilika. Yule Yesu mliyesulubisha msalabani alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, na ni sisi wa kwanza, na yeye ameenda mbinguni, lakini ametutumia Roho Mtakatifu. Kipawa hiki ni chetu pamoja na watoto wetu. Yoyote atakayeamini. Hawa Wayahudi ambao walikuwa wameenda Yerusalemu wakatamani, wakaona na ni kweli, neno hili ni kweli, and we don't know what we are going to do. Akawaambia ni kutubu na kupokea neno la Bwana. Biblia ya Mungu inasema siku hiyo peke yake Petro hakuwa na vyombo vya kuhubiri, hakuwa na crusade kubwa. Kanisa likaongezeka kwa watu 3,000 that same day. Wale wote waliokuwa Yerusalemu, wale wote walikuwa wameenda kule, wakalipokea neno la Bwana na wakaokoka. Ni kwa nini waliweza kuokoka? Ni kwa sababu walikuwa na nguvu za Bwana. Neno lile Petro alikuwa anahubiri, Biblia ya Mungu inasema wakachomwa mioyo yao. With the word of God, with the power of the Holy Spirit, na damu ya Yesu. Neno sasa, kama sasa ninahubiri, kuna mioyo ninachoma, kuna mioyo ninachoma, kwa sababu neno la Mungu liko uhai na neno la Mungu ni likali kuwili. Unapofungua moyo wako, neno linaingia ndani yako. Kama vile tunahubiria mtu ambaye hajaokoka, tunamhubiria mpaka anaketi, anapiga magoti bila kumwambia, na tunamhubiria. Kuliokoka watu 3,000. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati Petro alikuwa anahubiri, alihubiri together with the Holy Spirit. Na kwa hivyo, wapendwa watu wa Mungu, nikiwahimiza ya kwamba kila mmoja wetu Atamani kupokea nguvu za Bwana. Maana wakati unapokea nguvu za Bwana, Roho Mtakatifu ni mwalimu, anakufundisha kuomba. Roho Mtakatifu ni mwalimu, anakufundisha kuhubiri. Zamani zile ya miaka 70 na 80 hatukuamini Bible school. Tuliamini Roho Mtakatifu. Tulikuja kuamini juzi juzi. Tuliamini Roho Mtakatifu ndio mwalimu. Kwa sababu kanisa, wale watu waliozaa kanisa, hakuna mahali walienda Bible school. Walianza kanisa with the Holy Spirit. Kama vile Petro sasa ameanza kanisa kwa sababu ya the Holy Spirit. Hatukuamini. Lakini baadaye tukaendelea mbele, tukamatoka, tukaenda shule, tukasema ya kwamba utaweza kununua kisu kizuri sana na sikusaidie, lakini mpaka upelekee hawa wakulino, uthie kupelekee wakulino unolewe iwe sharp. Wakati tunapoenda Bible school, mimi nimeenda Bible school 3 years, kusomea diploma, yani nakuwa sharpen, nilikuwa sharpen. Zamani si hatukubali, maana tuliona Petro yeye mwenyewe hakuna shule alienda, lakini alihubiri neno la Bwana. Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, nikiwahimiza kutoka siku ya leo, kila mmoja wetu atamani kupokea nguvu za Bwana. Na tunapopokea nguvu za Bwana ndani yetu, kusoma sana, ndani yetu God create ministry ndani yetu. Tunaona nabii, tunaona mwalimu. Hebu na tusome hapo katika Waefeso. Hapo ndio kazi inagawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua kugawa kazi sana. Hebu tusome katika Waefeso 4. Waefeso 4. Hapa kuna wasomi wa Bible. Waefeso 4 mstari wa 11 inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kumalisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Wakati mtu anapokea the Holy Spirit, Biblia Mungu inasema anatoa vipawa vitano, na vipawa vitano ni mkono hii. Hii mkono una vidole tano, na tumesoma vidole vitano ya Biblia ambaye inaosha kanisa, inaosha mtu wa Mungu, kama vile tumesema. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, kama mchungaji wenu labda yeye tena ni mwalimu, na wengine walimu, kwa kusudi la kumaliza watakatifu, hata kazi ya huduma iendelee, hata mwili wa Kristo ujengeke. Hayo yote ninasema ni ili mwili wa Kristo ujengeke. Na sasa kile kinaosha mtu wa ndani ni mkono hii, na mkono hii vidole yake ni hiyo nimeisoma. Unakuta mwalimu, unakuta mchungaji, unakuta nabii. Hiyo yote ni kitu kinahitajika katika nyumba ya Bwana ili kazi ya Mungu ama kazi ya Mungu ijengeke, na ili watu wajue kuomba. Na tena inakuwa si mzigo wokovu. Kwa watu wengine wokovu ni kama mzigo. Nasikia akisema tigahonokete. Sikia mtu anasema namna hiyo, huyo mtu amechoka. Wokovu ni mzigo kwake. Lakini yule ambaye ameokoka hajali, kazi yake ni kupambana na mambo hayo. Yule ambaye anasaidia sana ni the Holy Spirit. Kwa sababu Biblia ya Mungu inasema Yesu alitafuta wale wanaomba kwa roho na kweli. Nasikia?
Yaani wale wanaomba kwa roho na kweli. Hawa ndio Yesu anatafuta. Na ni nyinyi ambaye tumeokoka, ambaye tumejazwa na Roho Mtakatifu, ambaye tunatarajiwa, kanisa hili inatarajiwa kupanuka sana, kupanuka kabisa na kujaa watu. Na hakuna watu wengine ambaye watajaza kanisa hili, bali ni mimi na wewe, kwa sababu ya ushuhuda wa mdomo wako na vile unavyosema ya kwamba nimeokoka. Utaweza kuwa na jirani yako umwambie mimi nimeokoka. Baada ya kusema hivyo, atakufuata nyuma. Kama matendo yako yanalingana na wokovu, yanalingana na wokovu kweli, vile unasema umeokoka. Wewe ni mtu ambaye unatukana watu pale kwa mifereji. Wewe ni mtu ambaye unatukana watu pale kwa mshurio ya nguo. Yaani wanakufuata. Na baada ya kugundua kweli umeokoka na matendo yako ni matendo mazuri, atakuuliza unashiriki kanisa gani? Utamwambia nashiriki katika Kingdom na nataka siku ya Jumapili unipeleke. Kwa hivyo matendo yetu Mungu anatarajia sana kulihubiri. Kwa sababu neno la Mungu linasema nimewatuma mwende ulimwengu kote mkafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Na sisi tumetumwa. Kuna kazi tumepewa ya kuhubiri. Waweza kuhubiria yule ni jirani yako, yule mnauza na yeye boga, yule ambaye mnauza na yeye makaa, yule ambaye mnafua nguo naye, waweza kumhubiria. Yule ambaye amekuandika. Msichana moja aliandikwa na tajiri moja mkubwa sana, mzee. Na hiyo mzee alikuwa na tabia mbaya, alikuwa anaandika wasichana, ikifika saa 6 na anawaita kwa ofisi yake, anaanza kuwagusagusa, kuwagusagusa. Lakini aliita huyu akamwambia, njoo, akamwambia wacha nikueleze, mimi uliniandika kazi ya secretary, lakini hukuniandika kazi kama hii. Umesikia? Na tena ujue mimi nimeokoka. Ujue hivyo. You are my employer. Lakini ujue mimi nimeokoka. Na matendo kama haya hailingani na wokovu. Huyo mzee alikuwa anaambia wenzake, hey, niliandika kamsichana kingine kabaya kameokoka. Naona alijua there is somebody. Alijua kuna mtu ambaye ameokoka. Maana hataki mchezo. Daleda ile roho. Mtu ambaye ameokoka hataki mchezo. Kwa sababu anajua mahali anaenda. Anajua ni nani amemuita. Anajua wanaitanishwa na nani. Anajua anaigojea siku atakayesimama mbele za Bwana. Kwa hivyo the Holy Spirit atafanya kazi hiyo, ni kumaliza mtu wa Mungu, kutayarisha mtu wa Mungu hata wakati wa shida anajua kufariji. Unasikia huku ndani kuna mfurugo, unasikia unafarijika. Unafarijika ukisema haleluya, oh Bwana, ukiimba wimbo unasikia kule ndani unafarijika, unasikia you are not alone. Hata kama umekutana na mambo gani na mambo gani, unasikia there is God, kuna Mungu ambaye anatembea na watu wake. The Holy Spirit kazi yake ni kudhihirisha upendo wa Mungu, ni kudhihirisha nguvu za Bwana, ni kudhihirisha hata ahadi za Bwana zile ameahidi mtu wake. Nitakutenda hivi, nitakufanya hivi, nitatembea pamoja na wewe wakati wa shida, nitakuwa pamoja na wewe. That's the work of the Holy Spirit. Anasaidia mtu, anamalisha mtu wa Mungu, anajenga mjengo mzuri ndani ya mtu na anakaa akiwa ameokoka. Nimwambie mwaka niliokoka, sijakosa kukutana na majaribu, nimekutana naye, lakini nimeweza kustamili. Nimeweza kustamili mpaka ninasimama. Then the Holy Spirit anasaidia your body, anasaidia your health. Kuna mambo mengine hayataruhusu ingie, anaitoa. Mawazo mabaya anaitoa. Yani somebody created, mtu ambaye ameumbwa tena, mtu ambaye ndani yake ameumbwa tena, anakuwa another creature, anakuwa ya kwamba he is born again.
Wacha nisome neno la mwisho, the Holy Spirit. Nimenena juu ya Holy Spirit. Ni pati kidogo sana nimenena, lakini ni kubwa sana kwa sababu sijanena kazi yake, sijanena nini, lakini ni kubwa sana. Tukisoma katika Matendo ya Mitume 19, na wakati nahubiri hivi ndio upokee nguvu za Bwana, ni lazima unyotere, ni lazima utamani, uanze kutamani. Yaani maneno nakwambia, ninaumba mtu ndani yako, kuna kitu ninaumba ndani yako, uanze kutamani, uanze kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tukisoma katika Matendo ya Mitume 19 aya yake ya kwanza inasema hii: ikawa Apolo alikuwa Korintho, Paulo akisha kupita, ni Matendo ya Mitume 19 aya yake ya kwanza, kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Akawauliza, basi mlipatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Kwa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akisha kuambia watu waaminio yeye aliyekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hao, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha nyingine na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Sasa hapa tumeona Paulo yule aliyekuwa mbaya sana ameanza kuhubiri na kutembelea makanisa. Makanisa haya ambayo umesikia habari yake ni wale watu walikuwa wameenda Yerusalemu. Wale 3,000 walipokea nguvu za Bwana wakaokoka. Wakati walirudi kwao, wengine walienda Judea, wengine wakaenda Efeso, wengine wakaenda sehemu zao. Walienda wakihubiri na kanisa la Bwana likasimama. Mnasikia? Kanisa la Bwana likafanya nini? Likasimama. Maana walienda kupeleka yule utamu walisikia kule Yerusalemu. Wakaenda walikihubiri neno la Bwana. Naye Paulo aliwafuata nyuma. Tunamuona hapa ameenda Efeso. Alikutana na kanisa lililokuwa na washiriki 12, na alisimama mbele zao akawahubiria, akawaambia maneno mazuri. Lakini baadaye vile aliwaona akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakajibu wakasema, wacha kupokea hata kusikia. Mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa ubatizo wa toba, kwa sababu Yohana alihubiri habari ya toba na akasema kuna mmoja ambaye anakuja na atahubiri neno la Mungu kweli kweli. Akawaambia basi kuna Roho Mtakatifu ambaye Yesu ndiye aliahidi, na wote ambaye wataamini watapokea hiyo na watakuwa mashahidi wa Bwana na wataendelea mbele. Wakatamani. The Bible says aliwawekelea mikono wote wakanena kwa lugha na wakatabiri. Hallelujah. Can it happen today? Kama vile happen kule Efeso. Walisema hawajasikia, na ninajua wengine hapa wamesikia. Najua wengine hapa wamepokea Roho Mtakatifu kama mimi. Lakini hawa hawajasikia, na walikuwa ni kanisa la Efeso ambaye lilikuwa na wanaume 12, labda wanawake walikuwa wengi. Myahudi hakutambua mwanaume, mwanamke, walikuwa wengi. Na wakaulizwa, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kusikia.
Paulo akasema niko hapa kama mchungaji wenu ili niwahubirie habari ya Roho Mtakatifu, maana msipokea Roho Mtakatifu huyo hamutasimama. Wakati wa majaribu utatingika, hamutakuwa na nguvu ya kumsaidia. The power of the Holy Spirit inasaidia mtu. Hata wakati mwingine the Holy Spirit wakati unapita kwa majaribu inakusaidia hata kutosikia uchungu. The Holy Spirit ana capture your nerves, anashika nafsi zako mateka. Hata wakati unapojaribiwa, hata wakati unapotukanwa, hata wakati unanyang'anywa mali zako, the Holy Spirit anakuwa pale ili akusaidie, ili watoke hapo na ushuhuda ya kwamba mtu anaokokaga. Ikiwa ni huyu, yale amepitia, yale amefanywa, kutukanwa kule ametukanwa, huyo ni mtu wa Mungu kweli. Na kanisa kama hilo litaitafuta mahali ilipo. Pesa wa huko, hey, si mchezo. Ikiwa amepitia mambo kama hayo, ikiwa amejaribiwa hivyo, nitatafuta hiyo kanisa liko wapi? Yaani, unajua mtu akiwa na nguvu za Bwana, hey, hajali ida umtukane, ida umunyaganye. Wale ambao walipokea neno la Bwana wakati wa miaka 50 na 60, kulikuwa na shida sana, especially wadada, kwa sababu wazee walikuwa magaidi sana. Walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa wanataka wasichana wao watairiwe, mambo mengi. Lakini hawa walikataa, wamama walikataa, wakasema nitashota maji ya kupiga githeri na uji, lakini ya kupiga muratina sitaenda. Walipigwa mpaka walitorokea Kijabe. Kijabe ilikuwa ya refugee, hapo ndio walitorokea hao wanawake ambao walikataa, they refused. Wakapigwa, hata wengine wakawa viwete. Wakasema sitamkana Kristo, mimi nimeokoka na pombe ni ya shaitani. Haya mambo ananiambia ni ya shaitani. Anaambia bwana yake. Bwana anamchapa bokora bokora, lakini anasema unafanya kazi ya bure. You are doing nothing. Tafadhali nive niende mbinguni kuliko nive niende kwa shaitani. Na walisimama, na ndio maana injili hii ilitufikia kwa sababu ya msimamo wao. Hawakuweza kumkana Kristo, hawakukana uokovu. Metagwa etekia waaminio. Etekia waliamini. Waliamini, wakapigwa, wakatorokea Kijabe. Asata ni group kidogo tu waliamini. Walikuwa wanaomba, wanakesha, wanakutana, wanakula neno la Bwana mpaka kanisa lika. Siku ya leo hakuna shida, you can preach anywhere. Zamani kulikuwa nguvu mpaka milango ikafunguka. It's because of the Holy Spirit. Kujazwa nguvu za Bwana, kujazwa nguvu za Bwana, utaenda mbali, utasimama, itakuwa rahisi hata kuomba. Kuna wakati mwingine hata nikiwa kwa gari mimi nasikia kiu ya kuomba, nasikia kiu ya kunena kwa lugha, nikiwa tu nasikia environment ya, yaani nasikia hewa, you feel, nasikia kuna kitu ni power. Hata wakati mnapoenda kuomba, siku moja watu fulani walienda kuomba. Unajua zamani kulikuwa na hii manyumba ya manyasi na kulikuwa na mulari. Wakati waliomba, baada ya kumaliza kuomba, kila mtu alikuwa na mulari. Nyumba ilitingika. Nyumba ilitingika. Mungu alishuka. Hizi nyumba zetu za zamani iliyokuwa na mti mmoja katikati. Na nyumba ilitingika. Mahali waliomba walitingika kwa sababu ya the Holy Spirit. Hata kuna msichana mmoja nikimalizia, aliokoka. Mzazi wake alichochewa na wazee, akaambiwa, unaona huyu si ameokoka huyu, ameenda kanisa ya ile ya maji mingi. Akiolewa hata pombe haitapigwa. Haitaka mpaka kumuua. Siku moja wakiwa katika ushirika, nabii akaamka akasema, kuna mtu mmoja hapa asiongope, maana niko pamoja na yeye.
Kumbe siku hiyo baba yake alikuwa amechukua panga, alikuwa anamgoja kwa gate, amkatakate kabisa kabisa. Sasa msichana alitembea akienda nyumbani. Kufika pale kwa gate yao, mzee alitoroka akaenda nyuma ya nyumba. Msichana akaingia. Msichana akauliza baba, kwa nini umetoroka? Ni kina nani hao walikuwa na kuescort? Niliona watu wengine walikuwa nyuma yako na mapanga ilikuwa inawaka moto hivi mpaka nikatoroka. Akasema ni Mungu aliniescort. Ni Mungu. Akasema huyo Mungu wako sasa namtaka. Waliitana usiku aje aombewe, akaokoka. Hallelujah. Because of the Holy Spirit. Jana Mungu alimsaidia, alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa tu anakuja tu akiiba. Baba yake hapa anamgoja ujiruaji. Alisema aliona watu wamesimama mbele yake. Akatoroka. Hallelujah. Tunapokuwa na the Holy Spirit, adui anatuona anatoroka. Hata kama alikuwa na mawazo mabaya kwetu, anatoroka. Haleluya. Maana sisi ni jeshi la Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu hana watoto wengine. Mungu hana watu wengine, bali ni sisi. Sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Haleluya. Sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Na urithi wa kwanza is to receive the Holy Spirit. Haleluya. Ili tuwe wanafunzi kamili. Tuwe sasa kamili, wanaume kamili, watu wa Mungu kamili. Mtu ambaye haogopi, mtu ambaye anajua mahali ninaenda. Siwezi kukonfisiwa mimi. Nakuta watu wengine wanakuambia ununue hii hadi kashi 1000 uende kwako. Watu wengine wajaji sana. Unafikiri shaitani anapiago na kifagio? Shaitani brother, shaitani no muhata na kihato. Shaitani ni jeshi kubwa sana, hata limtisha Yesu. Tunashinda shaitani kwa sababu ya damu ya Yesu na ushuhuda. Hakuna kitu kingine. Usiambiwe ati kifagio ya nini unakwenda kai ufagishe ina kifagio. Atakutupia mate. Atakutemea mate. Mwambie wewe hujui, wewe hujijui. Ama maji ingine watu wanachota jaribu. The Holy Spirit ndio maji matakatifu, the Holy Spirit. Pia Mungu ilisema ya kwamba mtabubujika maji ya uzima. Mtu wa Roho Mtakatifu huwezi kuconfuse yeye, maana ni mwalimu. Huwezi kuconfuse yeye, maana tunajua kuconfuse mtu. Huwezi. Mimi nimekaa Nakuru miaka yote, nimekutana na wahubiri wa aina mbalimbali. Mimi nawaambia mimi ndio mhubiri mkubwa. Sisi ni wahubiri wale wa kwanza tauni hii. With the Holy Spirit. Kwa hivyo wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Wacha nisiendelee mbele, mame tuimbe wimbo moja, uombe wale wataka kupokea Roho Mtakatifu wapokee. Hiyo habari ni mzuri. Tusimame. Bwana yu sehemu yangu katika twatembea na wewe pamoja pamoja